Hatimaye nchi ya Urusi na Ukraine wabadilishana wafungwa. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amethibitisha kuachiliwa kwa wafungwa wa kivita kama sehemu ya makubaliano kati ya Ukraine na Urusi. Makubaliano hayo yamefanikisha wanajeshi 200 waliokuwa wakishikiliwa katika pande zote za mzozo kurejeshwa kwenye mataifa yao. Rais Vladimir Zelensky amesema mpango huo umefanikisha wanaume 80 na wanawake 20 kurejea Ukraine, na miongoni mwao ni pamoja na waliopambana jiji la Mariupol na kiwanda cha chuma cha Azov ambao kipo chini ya udhibiti wa Urusi tangu miezi ya mwanzo wa vita. Wizara ya Ulinzi nchini Urusi imesema askari wake waliokuwa wakishikiliwa na Ukraine wameachiliwa baada ya mchakato wa mazungumzo. Urusi na Ukraine mara kadhaa zimekuwa zikibadilishana wafungwa wa kivita tangu mwanzoni mwa uvamizi wa Urusi mnamo Februari mwaka 2022, ikiwa ni mfano wa nadra wa mawasiliano bayana wa pande zote mbili. Ni taarifa kutoka huko nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amethibitisha kuachiliwa kwa wafungwa wa kivita kama sehemu ya makubaliano kati ya Ukraine na Urusi. Makubaliano hayo yamefanikisha wanajeshi 200 waliokuwa wakishikiliwa katika pande zote za mzozo kurejeshwa kwenye mataifa yao. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo J Dugange amesema katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imetenga shilingi bilioni 17.1 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali 19 hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2023 kiasi cha shilingi bilioni 12.95 zilishatolewa kwa ajili ya ukarabati wa upanuzi wa miundombinu ya hospitali kongwe 14. Amesema hayo bungeni Dodoma wakati akijibu swali la mbunge viti maalum Lucy John Sabu aliyetaka kujua je, serikali ina mpango gani na kufanya ukarabati wa miundombinu ya hospitali ya mji wa Bariadi. Daktari Dugange amesema serikali imeendelea kutenga bajeti kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe nchini ikiwemo hospitali ya mji wa Bariadi, ambapo hospitali ya mji wa Bariadi imepelekewa shilingi milioni 900 na kazi ya ujenzi bado inaendelea. Aidha, wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Asmani Almas Maige alitaka kujua je, ni lini barabara ya Monero hadi tukio la afya Upubwe itajengwa kwa kiwango cha lami. Daktari Dugange amesema barabara ya Manole kituo cha afya cha Upugwe yenye urefu wa kilomita 22.10 imesajiliwa kwa jina la Nyambale Upege Muhongwe Majili, ambapo kutokana na umuhimu wake imeendelea kutunzwa kwa kuwekewa vipaumbele vya ukarabati. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo Dugange amesema katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imetenga shilingi bilioni 17.1 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali 19 hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2023 kiasi cha shilingi bilioni 12.95 zilikuwa zimekwisha tolewa kwa ajili ya ukarabati wa upanuzi wa miundombinu ya hospitali kongwe 14 hapa nchini. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.